Ninyi wenyewe amueni kwamba kuwa ni watu wenye mamlaka, ni watu hodari. Katika uhodari wenu huo, anasema vaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, sasa kwa nini nasema hivyo? Maombi yetu wiki nzima hii yatakuwa ni maombi ya kivita. Kwa nini maombi ya kivita? Kwa sababu kwa mujibu wa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, 27 na 28, sisi tunapaswa kutawala, tunapaswa kumiliki. Kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9, wa 10, wa 11 na wa 12, sisi tunapaswa kumiliki na kutawala pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Sasa unapoona katika maisha yako bado kuna vitu vinakumiliki wewe badala ya wewe kumiliki, bado kuna mambo unayotaka yafanyike hayafanyiki, inamaanisha kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kinachozuia, wakati wewe ndiye mwenye mamlaka nacho. Kwa hiyo tunaingia katika ulimwengu wa roho, wewe ukijijua ni roho, kuhakikisha ya kwamba hivyo vinavyopingana na nini nimeandika hapo, hizo roho kinzani, roho kinzani na maono yako, zinazokinzana na maono yako na malengo ya maisha, unapingana nazo. Mwongozo sasa hivi utaletwa, utakuwa nao, lakini nazungumza juu ya hicho ndicho tutakachokuwa tunaomba sasa hivi. Tunaomba dhidi ya roho mbalimbali zinazopingana na maisha yetu, roho mbalimbali zinazopingana na maisha yetu, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka wa 41. Walikuwa wanakwenda, na huko wanakokwenda ni Bwana mwenyewe amesema waende, lakini upepo ukaja kinyume nao, wakazuiliwa, wakacheleweshwa, wakawa hatarini kufa. Kwa hiyo inaweza ikawa ni magonjwa ndio yanakuchelewesha, inaweza ikawa ni ukosefu wa hiki au kile. Kwa hiyo wewe maadamu tu unajua kwamba unayo maono, lakini hayo maono yanachelewa, maadamu unajua unayo malengo, na hayo malengo ni kama unaamua kuyabadilisha kwa sababu ya hali halisi unayoiona, mambo hayako sawa. Hii ndio maombi yetu. Nataka tufanye maombi kuhakikisha kwamba hivyo vizuizi vinakuwa havipo. Siku ya pili ya maombi yetu ndio hiyo, kwamba kufanya vita kwa maombi ya imani dhidi ya roho mbalimbali zinazopambana na malengo ya maisha, malengo ya kanisa na malengo ya huduma yako. Kwa hiyo kwa mujibu ulivyoandikwa katika kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka wa 41, zishinde roho kinzani na maono yako na malengo ya maisha. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16 na kuendelea, funga, vunja, haribu utendaji na nguvu za roho ya nyoka, uchawi na upinzani dhidi yako. Ukisoma hiyo habari kuanzia mstari wa 16 mpaka mstari wa 25, utaona vile ambavyo kulikuwa na roho inayopambana na Paulo asihubiri, Paulo watu wasiokoke, Paulo anahudumu watu wasipone. Sasa unaweza ukawa upinzani kwenye maisha yako sio kwenye huduma, lakini upinzani kwenye maisha yako ni kwenye biashara. Hiyo roho iliyokuwa kwa mwanamke yule ilikuwa ni roho ya uchawi, ilikuwa ni roho ya nyoka.
Na wengine wetu hapa tupo under that influence. Ukiona una mambo mengi hayafanikiwi, unaanza kitu hakiwi, unaona unaumwaumwa mfululizo magonjwa yasiyoeleweka, ama wewe mwenyewe ama mke wako ama watoto wako, una mipango mbalimbali haifanikiwi, elewa ziko roho za kichawi zinazopambana. Sasa wakati wewe umepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, ili kila unachokusudia kifanikiwe, ili kila unachokusudia kifanya nini? Kifanikiwe. Kwa hiyo ni lazima basi uende kwenye ulimwengu wa roho kupambana na hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisiwe mhubiri leo, tuko kwenye maombi. Maombi yenyewe unaingia kwenye ulimwengu wa roho kupambana na roho kinzani. Sema roho kinzani. Roho zinazopambana na malengo yako, zinazopambana na maono ulionayo kifamilia, maono ulionayo kwenye biashara, maono ulionayo kiroho, maono hata ya kanisa hili na malengo ya kanisa pia na yenyewe upeleke mbele za Mungu kwamba Mungu afanye. Kwa hiyo hayo ndio maombi yetu siku ya leo. Kama una kitu chochote umekuwa unatamani kifanyike unakuta hakifanyiki, elewa unatakiwa kufanya maombi ya namna hiyo. Ni maombi ya kumiliki na kutawala. Yaani maana yake lazima ujione kabla hujaumbwa Mungu alikusudia uweje. Sasa kwa sababu hufiki huko ulikotakiwa kuwa, maana yake kuna kitu hapa katikati kinachozuia. Ndicho tunachotaka kwa maombi na mamlaka ya imani, ukivunje na ukiharibu. Hilo jambo hatafanya mtu mwingine, unafanya wewe, kwa sababu wewe ndio unayejua unatakiwa kufika wapi. Wewe ndio unayejua maisha yako yalitakiwa yaweje. Sasa kwa kuwa hayajawa hivyo, basi ndio unapambana hizo roho zinazokuja kinyume na kusudi la Mungu katika maisha yako. Tuanze kuomba.